Kitabu cha Daniel sura ya 6. Kitabu cha Danieli tutasoma ukiwa umesimama hivyo. Kitabu cha Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa 7. Danieli sura ya 6 tutaanzia kusoma kwenye mstari wa 7, nami nitasoma katika jina la Yesu. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Bwana Yesu, libariki neno hili, kupitia neno hili bariki kanisa lako. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Mtu anisaidie kusema amen. Unaweza uchukue nafasi wakati unaketi, angalia kushoto na kulia. Kama kuna mtu hamjasalimiana tangu umeingia ibadani, tafadhali fanya hivyo kwa uaminifu. Praise team, Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Please msalimie mtu aliyo kushoto na kulia kwako. Mwambie umejisikia vizuri kumuona nyumbani mwa Bwana Jumapili njema ya leo. Wewe ulioko kwenye ibada hii na wewe unayetufuata live, ni mtego gani ukitegewa lazima upatikane? Nisaidie kumuuliza mtu aliyo pembeni yako, mwambie ni mtego gani ukitegewa uchomoki. Haleluya. Nipo hapa kukuambia mwanangu, wakati wowote utakaotegewa mtego, mtego wowote utawekwa kitu kinaitwa chambo. Chambo haimtegi mtu, haimshiki mtu. Mtego ndio unaomshika mtu. Lakini kazi ya chambo ni kukuhamasisha uingie kwenye mtego. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa nini kwenye ibada hii usiondoke na hii message ikae kichwani? Kwenye huo mtego ambao unajua ukitegewa umeenda na maji, akili iamke sasa. Unapoona dalili za kitu hicho ambacho unajua ukitegewa umeenda na maji, shituka kabla usogezwe na chambo. Mliowahi kuvua samaki mnajua kuna tudagaa hivi tunatusumbuaga wakati wa kuvua, hujai kuambiwa. Yaani kinakuja hadi kwenye chambo kinageuka, kinagusa ndoano na mkia. Barikiwe mwanangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kinagusa ndoano na mkia. Wewe unaona imelishia kabisa, unachomoa kweupe. Kimeenda. Kinakuja tena kinagusagusa, kimeenda, kimeenda. Lakini linakuja likambale lenyewe hataki hata kushtua kitu, linapanua mdomo. Ndio hii tunaipika nyumbani. Mitego inategwa. Maandiko yanasema mnategewa mitego. Kuna watu wanaamka wanaenda kutega mitego ili wana wa Mungu mnase. Na hiyo mitego inayotegwa we unase ni mitego iliyokusudiwa. Sasa nilikuwa nasoma haya maandiko ya Daniel nikajifunza kitu cha tofauti. Maandiko yanasema habari ya Daniel, of course tumehubiri mara kadhaa. Unajua habari ya Daniel. Daniel akiwa na Shadrach, Meshach na Abednego wana historia nzuri. Ukisoma kuanzia Daniel sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza utaona wamechukuliwa, wameenda wakafanyika kidogo mateka, wakaanza kupewa vyakula, wakakataa vyakula vya mfalme. Kuna story ndefu hapo. The end of day Daniel akaonekana ni mwenye hekima. Maandiko yanasema akapendwa. Alipopendwa, maandiko yanasema katika nchi mfalme akateua wasaidizi 120 katika nchi, na hao wasaidizi 120 wawe wanaripoti kwa mabosi zao watatu wakubwa kwenye serikali Mmoja katika hao watatu alikuwa anaitwa Daniel. Maandiko yanasema akiwa pale mfalme akawa anabarikiwa sana na Daniel, akataka kumpromote zaidi awe bosi zaidi. Maandiko yanasema alipotaka kufanya hivyo, ile kabineti ya juu pale ikasikia wivu. Ilivyosikia wivu ikaanza vikao, wanasema hakuna namna, tutafute namna ambayo huyu bwana hatapata cheo hapa, huyu bwana atatimuliwa hapa, tutafute namna gani? Haleluya. Hebu niwekee tena Daniel 6. Daniel 6:5. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Watch this. Wanatafuta sababu ili Danieli akamatishwe kitu, afukuzwe kwenye ile position. Halafu wametafuta wamekosa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wametafuta sababu wamekosa. Wamepiga hesabu kwa Danieli hivi alivyotufanyaje? Tumtafutie msichana mzuri. Wanataka kuangamiza kilicho ndani yako, lakini watatengeneza mtego. Hawa wamekaa wanasema, Danieli tunamshushaje pale? Kama kwa habari ya kupendwa anapendwa, ana hekima, tunamtoaje pale? Tumuitie binti? Hamna, tangu tumekuwa naye hapa hana stori za wanawake, hatuwezi kumpata. Tulete hela? Hamna, huyu sio mtu wa hela. Tunafanyaje? Wamekaa wanajadiliana, tunafanyaje? Hiyo hapo Danieli 6:5, maneno yale angalia yanaposema, yanasema ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Kwa lugha nyingine wanajaribu kusema hivi, kama vitu wanavitafuta kwa Danieli wavitafute kwa habari ya Mungu. Yaani huku mtaani hawatavipata, wakienda kwenye familia hawatavipata, lakini wakimtega mbele za sheria za Mungu, huyu hawezi kucompromise sheria za Mungu, lazima watampata. Ninataka nikwambie mwanangu, ifike wakati adui anayekutafuta akutafute kukupata katika sheria za Mungu, katika mambo ya Mungu. Hiyo mitego akikuwekea katika mambo ya Mungu, Mungu lazima aingilie kati. Lazima Mungu akuonekanie, maana utaingia kwenye mtego kwa ajili yake. Apewe sifa Yesu. Wakasema hatutapata sababu kokote isipokuwa kwa Mungu wake. Tuweke mtego kwa Mungu wake, tunampata. Wako wapi watu wa namna hii leo ambao wako kanisani wanasema mtu ambaye anataka kuwapata ni kwenye vitu vya Mungu? Nimeona wachache hadi leo wako mbele za Bwana ambao waligombana na familia, waligombana na ndugu kwa ajili ya ratiba za kanisa. Wengine hawaheshimiki, wanaonekana wanajipendekeza kwa ajili ya sheria za Bwana. Nipo hapa kukwambia mwanangu, kama wanakuchukia kwa ajili ya sheria na taratibu za kufanya kazi ya madhabahu, acha wakuchukie, maana hawaijui kesho yako. Uko wakati adui anayekuonea mabaya leo, mabaya hayatatokea kwa sababu unaifata sheria ya Mungu. Hawa ni watu wababe mno. Hawa ni watu ambao mipango inayopangwa juu yao inafanikiwa. Nielewe vizuri, kuna tofauti ya hiyo mipango kufanikiwa na kutofanikiwa. Mitego atakayo kutegea mbele ya Mungu wako inafanikiwa, unanasa vizuri, lakini kwa taarifa yako hata kuchubuka hautachubuka. Jiulize, hadi sasa hivi tangu uokoke una muda gani? Sasa muda wote huo uliospend mbele za Mungu, adui anaweza kuinua tukio moja tu, tukio moja tu likaharibu kila kitu, kila kitu ulichospendi kwenye ufalme wa Mungu. Single event. Angalia Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26, anasema hivi, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mitego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye, yani huyo Ibilisi, hata kuyafanya mapenzi yake. Kwa lugha nyingine, Mitego ambayo unategewa ni ili ufanye mapenzi ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Mtego wowote utakaotegewa utakuwa kinyume na Mungu ili ufanye mapenzi ya shetani. Na ukifanya mapenzi ya adui uko kinyume na Mungu, na Mungu hayuko hapo. Kwa ajili hiyo tarajia anguko, maana umekubali kuingia kwenye huo mtego. Lakini ikiweko mitego ambayo utaenda kutegeka, uwe ni mtego wa kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu katikati ya huo mtego Mungu atakuwemo umo kwenye huo mtego uliotegeshewa. Mtu aseme amen. Haleluya. Wale raia wanaotupwa kwenye tanuru la moto ni kwa sababu mtego waliowekewa ulikuwa wasipoabudu sanamu wanaenda kutupwa kwenye tanuru la moto. Wao wakamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele, sisi hatutakaa tukuabudu wewe. Kama pako panapostahili kupelekwa na tupelekwe, lakini Jehova atabaki kuwa Mungu. Anasema walipotamka maneno hayo, mfalme alikuwa hana option, akasema wakamateni, lile tanuru lichochewe moto mara 7 zaidi ya kawaida. Moto uchochewe mara 7 zaidi ya kawaida. Unapotegewa mtego ambao Mungu yuko ndani yake, hautakuwa wa kawaida, utaongezwa nguvu ili ukutishe ukatae kuingia kwenye huo mtego, uabudu sanamu. Lakini wabishi ni wale ambao hata unaposensi huu moto una nguvu mara 7 zaidi ya kawaida, unasema ongezeni uwe mara 8 au hata mara 9, maana hata nikifa nife katika Bwana. Kuna watu wananielewa hapo? Haleluya. Jamaa wakasema tupelekeni kwenye hilo tanuru. Kama huu ndio mtego wa sisi tusimwabudu Jehova, tukuabudu Nebukadneza, twende pale, twende tupeleke pale. Maandiko yanasema wakakamatwa. Hawa watu wanaomwabudu Mungu wakakamatwa, wanapelekwa kwenye tanuru linawaka moto, sio moto wa kiroho, moto, moto, moto. Wakakamatwa. Maandiko yanasema wakatupwa kwenye tanuru linalowaka moto mara 7 ya namna ya kawaida. Maandiko yanasema watupaji wakafa na huo moto, wanaowatupa wenyewe moto ukawala watupaji. Mungu anataka ujifunze ya kwamba iko mipango itapangwa kinyume na wewe ili kukuangamiza, lakini the good news is wanaokushika kukutupa kwenye hilo shimo, mabaya yanaanza kuonyesha mfano kwao. Yaani wale watu waliowashika kuwatupa kwenye tanuru walianza kufa wao kabla ya waliokusudia wafe. Ninatangaza kwenye ibada hii kwa jina la Yesu Kristo, yoyote anayepanga mabaya juu yako, yeye awe wa kwanza kuonja hayo mabaya kabla ya wewe. Maana wewe unaenda huko na mkono wa Bwana, unaenda huko na ulinzi wa Jehova, unaenda huko na nguvu ya Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Yesu akasema, siwaachi peke yenu, na waachia Roho Mtakatifu awe msaidizi wenu, yuko nasi mpaka siku ya mwisho. Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Mtu anisaidie kusema amen. Mtego wanaokuwekea, mtego wanaokutegea uwe ni katika Bwana. Wakikutega katika Bwana wakupate. Haleluya, wakupate. Maandiko yanasema kwenye mstari wa 5 kitabu cha Daniel 6, wakasema huyu hatutampata, lazima tumtegee katika mambo na sheria za huyo Mungu. Twende mstari wa 7 pale. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani. Kulikuwa na madiwani, mwambie mwenzako na madiwani walikuwepo kwa zamani. Haleluya. Na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Now, nimekuonyesha mstari wa 5. Jamaa wanasema hivi, ili tumpate Danieli tutengeneze mtego.
Katika sheria za Mungu tutampata. Mtego wenyewe uko wapi? Huo hapo tuliousoma mstari wa 7. Wameenda mbele za mfalme, mawaziri wote, maliwali wote, madiwani wote, wote, sio biashara ya mtu mmoja, wote. Kuna njama mwanangu utapangiwa sio na mtu, na kundi. Kuna njama zitapangwa na timu nzima ya hao watu, ukoo mzima watakununia, watakuwa wanatamani mabaya ya kupata, sio mtu tu mmoja. Mawaziri wote, madiwani wote, maliwali wote wanakubaliana ili tumpate Daniel, tutengeneze sheria. Sheria isemaje? Sheria iseme ni marufuku mtu yoyote kumwabudu Mungu yoyote yoyote kwa siku 30. Kama kuna mtu au Mungu anapaswa kuabudiwa, awe ni mfalme Dario. Tutoe hizi siku 30. Yaani kwa akili ya kawaida wanamjua Daniel vizuri. Wanajua tukitoa siku 30 huyu tunamshika. Hawezi. Kulala bila kuomba hawezi. Ifike wakati kwenye nyumba unayokaa mwanangu akitaka kukufukuza, waseme yoyote atakayefanya maombi usiku ahame. Unakunja godoro. Siwezi. Leo nitaomba tu. Niliwaambia ile story, kuna mjamaa mmoja alienda kwenye kanisa, hawataki kushangilia hilo kanisa. Inapigwa injili imekolea, unataka kuinuka jamaa anamtuliza, oya. Hatushangilie. Hii church haitaki kelele, ni church ya kistaarabu. Acha hayo mambo ya tabia za huko kwenu, sawa? Mwana akakaza, hamna shida, ngoja nisikilize. Alafu jamaa alikuwa wa kawaida tu, maisha magumu gumu nini. Mhubiri, kahubiri, kahubiri imekolea. Ah! Jamaa kabisa, shangilie. Baadaye wakapiga hesabu wakasema, huyu kwa sababu anaonekana na maisha magumu, tukimwambia hii usishangilie shangilie, anashangilia, ngoja tumuahidi kitu. Haleluya. Wakamwambia sikiliza, mjamaa alikaa naye pembeni anasema sikiliza, ukijitahidi kuvumilia mpaka mwisho wa ibada nakupa viatu. Maana walimuona ana ndala, tunakupa viatu vipya. Sawa. Jamaa akasema, kwa kweli kwa jinsi ninavyotembelea ndala, nashukuru mzee, acha nijitahidi. Haleluya. Kakaza jamaa. Mhubiri, kahubiri, kahubiri, jamaa kata kumbuka viatu. Anajilazimisha kutulia maana ana shida ya viatu, ila ngoma inakolea hadi kajilazimisha. Ikaenda ikaenda. Kumbe inazidi kumpasua jamaa, anajisikia kufeli. The end of day, mjamaa hata hakushangilia ile amen. Aliinuka tu kwanza akaclash ile ile. Staki na viatu. Amen. Hallelujah. Watu wakaona sasa hii huduma huyu ni mtu gani yale. Kuna vitu mwanangu huwezi kuvumilia. Ndio maana tukiendaka kwenye makanisa ya watu tunakonda. Wana masheria utafikiri kwa mganga wa kienyeji. Anapiga hesabu hizi masheria mimi nitaweza kukaa. Mimi mwenyewe ni mchungaji, nikialikwaga sehemu kuna church na alikwa si enjoy. Masheria. Mnasema nini nyinyi? Kuna kanisa ni marufuku kufungua umelamba kidole Biblia ye. Unalamba neno la Mungu na mate. Biblia yangu mimi ndio nimekuja nayo, huruhusiwi kwa sheria za hapa. Kuna church unaenda mwanangu, hawataka waone mtindo wa nywele. Gongwa kaniki moja ya lemba la ajabu, hairuhusiwi. Mungu hataki hizi vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Masheria, masheria, masheria. Na masheria haya yakitegeshewa upande wa Mungu lazima uende na maji. Maandiko yanasema, jamaa wakasema huyu ili tumpate tuweke sheria mbele za Mungu. Wakasema asiabudiwe Mungu awaye yoyote ila wewe tu mfalme Dario. Alafu wamempelekea mfalme akamwambia saini ngoma, weka mstari wa 8 hapo chapo. Anaambia sasa, hao jamaa wanaambia sasa, yeye mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Niliwahi kuwafundisha hapa juu ya hiyo sheria ya Wamedi na Waajemi. Nikamwambia wakati ukisoma kwenye kitabu cha Esther, kwa muda wako leo hatuna muda. Sasa jamaa wanasema kwenye mstari wa 8, weka sahihi na hii sheria iwe kama ya Wamedi na Waajemi, ya kwamba hakuna wa kuibadili. Ndani ya siku 30 hakuna mtu kuabudu Mungu awaye yoyote. Lakini kikubwa nini? Wanamtafuta mwamba anaitwa Daniel. Simple like that.
Mwanangu, kuna watu wakikutafuta watakupata. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanajua udhaifu wako. Kuna watu hapa udhaifu wao ni chakula. Ukitegeshewa kwenye chakula, mwanangu, umeenda. Waamuzi 16 mstari wa 5. Nataka kukuonyesha vile ambavyo kilichomfanya Delila akamkamatisha Samsoni. Hela, hebu sema hela. Kuna watu wanapenda hela to the point wako tayari kumchocholesha mke au mme kwa ajili ya hela. Kwani ni wangapi wamewatoa kafara wazazi, watoto kwa ajili ya hela? Unaishi kwenye kaulimwengu fulani kakudhani hapana, mimi siwezi kusubutu. Kuna miamba imeweza. Watu wanataka hela, wako tayari kupoteza chochote. Angalia, jamaa wametafuta mbinu ya kumshika Samsoni, wameshindwa. Biblia inasema nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tunavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Kuanzia hapo ndio soma vizuri, tusome wote pale mwisho inasemaje? Umesikia hiyo ngoma? Hivi we kwa akili ya kawaida tufanye haya, labda pastor alikuwa anajiongelea, tufanye kwa akili ya kawaida. Hivi wewe unafikiri hii ndio mara ya kwanza ya hawa watu kwenda kuongea na Delila? Sio, lazima walianza siku nyingi wanambembeleza. Fanya Teddy, tunakuaminia na wewe. Unachona akamwambia hapana, hapana, hapana. Tusichezee ndoa. Ndoa hivi tunavyozihangaikia hizi ndoa, nyinyi mnakuja kwa akachomoa. Wakaenda wakapima, wakaona huyu dada kwa jinsi alivyo, twende na hela. Wakaenda na hiyo story. Wakasema kila mtu anatoa 1,000 na kamia kajuu, yani kama kidumu, ndoo na kidumu. Haleluya. Sasa unajiuliza kale kamia ni kanini? Ako ni kamia kachambo. Yaani wanakupa kitu kizima na kadusko kidogo, kwamba hivi vitatizo vidogo vidogo unaanza na kadusko, hii ni ya mtaji. Unashindwa kuingia hapo hiyo choo. Haleluya. Biblia inasema walipomwambia maneno haya Delila, Delila akapiga 1,100 Samsoni, 1,100 Samsoni, 1,100 Samsoni. Alafu akapiga hesabu, nikiwa na 1,100 wanaume wako wangapi? Ni wanaume kibao, hata hapa tu inanitongoza. Acha wamshike. Na 1,100 mara idadi ya Wafilisti walioenda. Usifikiri ni 1,100 tu, no. Walisema kila mmoja atakupa 1,100, kila mmoja. Idadi ya walioenda. Maandiko yanasema ako kadada kwa kutaka hela kenyewe kanatafuta kamba. Haleluya. Nikuamini baby. Anapokufunga wala hakufungi kama beef, kama mnacheza. Kumbe mtu ameahidiwa. Haleluya. Ishini na wake zenu kwa akili. Funga. Ni mimi ni andiko. Maana kama mmeniangalia vibaya, kama ni mimi nasema maneno yangu, mimi nanukuu tu vilivyoandikwa kwenye Biblia. Haleluya. Funga, funga, funga. Utaona hayo maandiko. Biblia inasema walivyofunga wakamtisha. Wanakuja Wafilisti. Chuma kiliinuka na hizo kamba utafikiri ulifungwa na nini zile ni tambi. Kiki kiki kiki. Maandiko yanasema kaka nuna. Bora kurudi kwetu. Unaishi na jitu kubwa. Fadi nakupenda, hali na mapenzi yote na wewe. Akamreburebu, kamreburebu, kamreburebu. Na hivi wewe kwa akili ya kawaida unafikiri alikuwa anamwambia wamekaa kama wanajeshi? Haleluya. Kamsogeza. Yuko hapa. Kuna wababa mnajua kuna sehemu ukishikwa unasema vitu hujaulizwa. Hey! Ukumbuke Samsoni, Biblia inasema Samsoni mnadhiri wa Mungu, sio mzurulaji tu. Ana ahadi ya Mungu. Mungu amemwambia zisitoke. Kuna sehemu unashikwa ukumbuke kama kuna Jehova. Oh, Mungu alisema, Mungu alisema wapi? Anaulizwa, baby, una maana gani? Mimi nimeshafika time nijirudie home. Utampata wapi mtu anayekushika hivi? Samsoni akipiga hesabu na acha tu nimwambie kweli. Mtu ana ahadi ameahidiwa huko, kashavuta mzigo. Hela. Ukiwekewa mtego wa hela unachomoka. Kiulaini tu ametoa siri. The end of day nini kinatokea? Biblia inasema ukaandaliwa wembe, ukapiga vishungi vyote chini, alafu wakamfunga kamba akamtisha. Kujiinua hivi.
Hana jeuri hiyo tena. Maandiko yanasema Wafilisti walivyofika advertise ya kwanza kuamini ndio huyu, wakamtoboa macho tu. Sasa ndio yeye. Twende naye sasa, ndio yeye. Toboa macho, hela. Watu wanawaza kumshika Yesu. Tutamshikaje Yesu? Yuda, unaweza ukawa. Nachojaribu kusema nini wanangu? Wakituwekea mitego iwage hapa ya kwa Bwana. Danieli, Biblia inasema wakatafuta namna ya kumtega wakakosa, wakasema tuiwekee hapa kwa Bwana. Hivi unajua kilichotokea? Niwekee pale, rudi pale kwenye Daniel chapter mstari wa 9, twende. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku, akaiidhinisha kwamba nimekubaliana na nyinyi, hivi ndivyo itakavyokuwa. Twende juu faster, mstari wa 10, pandisha hapo. Angalia sasa. Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi. Utakumbuka Daniel alikuwa mmoja wa mabosi watatu wa juu. Mbaya zaidi, kwenye kikao cha wale mawaziri na madiwani na maliwali hakuwepo, kwa sababu ilikuwa ni hila dhidi yake. Wakaenda wakamfesi mfalme, mfalme akatia sahihi. Akitia sahihi, hiyo ni oda. Inahubiri injili mbele ya watu wenye mamlaka kwenye nchi ya Tanzania. Najua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri, makamu wa rais, mnaweza kusikiliza ibada hii, au wasaidizi wenu wakasikiliza. Wako watu kwa roho zao mbaya watatengeneza vita na watu, watawaletea kwenu inaitwa nini? Miswada muisaini, ikiwa ina mpango wa uovu unaletewa saini hii mheshimiwa, kwa sababu ya 1 2 3. Kumbe wao wana mpango wao binafsi. Wakileta kwako mheshimiwa, una sign, unafikiri wana mawazo mazuri na taifa, kumbe wao wana visa na mtu, wanatengeneza miswada kukomoa watu. Ndiyo maana sisi kama kanisa lazima tuwe tunaombea viongozi wa taifa. Lazima tuombee viongozi wa taifa, kwa sababu kuna hila inaweza kupangwa ikapelekwa kwa viongozi wa taifa, wakaweka sahihi kwenye miswada ambayo imelenga baadhi ya watu. Hawa mawaziri, madiwani na maliwali wana visa na Daniel, wametengeneza mswada wa fasta, watu wasimwabudu Mungu yoyote kwa siku 30. Saini mheshimiwa, huu hapo mstari. Mfalme akasaini. Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake. Angalia mtu wa Mungu anachofanya. Sio hajajua, amejua imewekwa sahihi ya kwamba hakuna kumwabudu Mungu yoyote zaidi ya huyu mfalme Dario kwa siku 30. Hiyo siku alijua, ndio hii siku. Angalia, akaingia nyumbani mwake. Kwenye bracket pale, kwenye mabano, angalia anasema nini? Na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefungwa. Kwa hiyo madirisha yako wazi. Yaani sio kwamba anataka ajifiche, yako wazi. Alafu maandiko yanasema baada ya ile bracket, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake. Amri inasema asiweko mtu awaye yoyote atakayeomba kwa Mungu awaye yoyote isipokuwa mfalme Dario. Mwamba akapiga magoti, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo mwanzo. Sogea mstari unaofuata. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Yaani kwa lugha nyingine, ndio maana nakwambia walikuwa watu wanamtafuta mwamba kwenye huu mtego. Yaani jamaa wakarudi wanamchungulia hivi Danieli. Oya, cheki. Yule huyo anaomba. Wakataka kujibisha, anamuomba nani? Yaani imagine inawezekana kuna watu hadi walinyatia dirishani kumsikiliza. Baba, katika jina la Yesu. Ehe, ameshataja Mungu wake. Angalia kinachofuata, weka mstari faster. Haleluya. Pandisha unaofuata 12. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, haukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote na mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30 ila kwako mfalme atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi. Haleluya. Tunashindana na project. Haleluya. Mfalme akakubali.
Wakamwambia sasa, kwa taarifa yako mfalme, Danieli huyu ambaye ni mmoja kati ya mabosi zako bado anazingua, bado anamuomba Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Weka mstari unaofuatia 13 chap. Angalia. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wale waliohamishwa na Yuda hawakujali wewe mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku na anamuomba huyo Mungu wake. Twende faster. Angalia kinatokea nini. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mfalme, utakumbuka nimekuambia kwa hekima ya Danieli, mfalme alimpa position ya juu kati ya wale viongozi watatu, nao mmoja katika viongozi anazingua. Hii hauwezi kuielewa mpaka uwage una watu unawaongoza chini yako. Mimi mwenyewe nina wanangu hapa kanisani, kuna watu mkizingua, yani najitaabisha sana kutoa baadhi ya maamuzi. Haleluya. Kwa sababu yani sijui ueleweje. Yani jinsi vile najisikia, alafu naona wewe yani wewe ukupaswa kwa jinsi ninavyokuheshimu, wewe ukupaswa kufanya baadhi ya vitu. Kwa hiyo ikitokea inabidi iwe amri, yani itabidi nijizungushe zungushe. Ndio hicho mfalme alifanya pale. Rudi pale mtu wa Mungu. Nikiwa nasisitiza neno unaniachia pale kwanza ili nisipishane na biti. Haleluya. Biblia inasema hivi, akajitaabisha ili kumuokoa hata jua likachwa. Kwa hiyo jamaa, mfalme anajua huyu amekosea, inabidi sheria ichukuliwe, lakini ikabidi awe anajizungusha zungusha, yani mpaka jua likazama. Wale wana wanaomsubiria atoe amri wako hapo wanasubiri. Weka mstari unaofuata pale. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme. Yani ujue kuna watu wakiamua uingie mwanangu kwenye mtego, ni watapiga hiyo kelele ni mpaka umedumbukia hapo. Yaani mfalme anajizungusha hadi jua limezama, jamaa wakamjia mfalme. Ndipo wale watu wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme wakamwambia, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Mbona huyu bado hadi jioni hii yupo? Haleluya, pandisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Daniel, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Nisikilize nikwambie mwanangu, kuna watu watasukumwa kukuingiza we kwenye wakati mgumu wakiwa wanamjua Mungu wako vizuri. Huyu Daniel amefanya mambo makubwa kwa jina la Mungu wake. Waliota ndoto, wanataka tafsiri ya ndoto. Huyu jamaa anasema hivi, Mungu wangu atanionyesha tafsiri. Anawaonyesha wanaridhika, akiwemo huyu mfalme Dario. This time around ameletewa mswada wa haraka haraka, kasaini, unambana. Sasa hapa anafikia stage anasema sheria ni sheria, mkamateni, sawa. Alafu anamwambia Daniel, kwa lugha nyingine anamwambia Daniel, ingekuwa ni amri yangu ningekusaidia, ila ninajua Mungu wako atakuokoa. Nenda tu kwenye hilo shimo na kutupa nalo. Huyu ni mfalme anasema. Biblia inasema nini? Inasema likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Ni nini kisibadilike? Ni katika yale ambayo aliambiwa atatupa. Kwa hiyo ashatupa, asitokee mtu abadilishe, kwa sababu ni sheria. Wamedi na Waajemi wanafanya, na mfalme huyu alitii na yeye atii. Twende juu chapa. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake. Angalia maandiko anasema akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Yaani kwa maamuzi ambayo huyu mfalme ameyafanya, hata yeye anamtaabisha. Tunamtupaje huyu mtu wa Mungu? Kwa nini tumtupe? Ndio maana natamani uelewe mwanangu, kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho watu wamekufanyia, ni wao hawalali kwa ajili ya matukio waliokufanyia wewe. Walikufanyia kwa mashinikizo, kwa kusukumwa, lakini yanawala big time. Hawapati amani ya moyo. Imagine mfalme ametupa huyo mtu kwenye tanuru. Kwa nini halali? Ni kwa sababu ile damu ikipotea hatia inakuwa kwake. Yeye ndio mfalme, yeye ndio ameidhinisha. Na mimi ninatangaza hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Yoyote anayekufanyia ubaya mwanangu, anayekuwekea hila juu ya jambo lolote, akose amani ya moyo wake mpaka uwe salama wewe.
Inawezekana kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kila mtu anayepanga hila juu ya maisha yangu akose amani kwa jina la Yesu. Haleluya. Mfalme akakosa amani. Haiwezekani unataabishwa tu mwanangu hapa alafu eti wanalala 444. Hakuna 444. Wataanza kulala usingizi wa 1 1 1 444 haipo, maana wamemtaabisha mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nikwambie ulioko hapa, wewe ni ahadi ya Bwana, wewe ni mboni ya jicho la Jehova, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mateso sio fungu lako. Waliosababisha upite kwenye hayo machozi, kama Mungu wangu aishivyo, watakosa amani na familia zao, watakosa amani na biashara zao, watakosa amani na kazi zao, mpaka wakiri kwamba tulikukosea. Inawezekana katika jina la Yesu. Mimi nasemaga hivi hivi tu na vitu vinakuwa. Ili neno likawe hivyo kwa jina la Yesu. Yoyote aliyesababisha machozi, amani ikosekane kwake. Yoyote aliyesababisha mateso, amefanyika mtesi wako, amani ikakosekane kwake. Kama alifikiri anakutaabisha ili afanikiwe, hiyo inakaa vice versa kwa jina la Yesu. Hawatakutaabisha na wafanikiwe, hawatakuliza na wafanikiwe. Mungu wako yu hai, bado yuko kwenye kiti cha enzi. Anasema mwanangu, usilie na macho yako yasitoke machozi. Kama Bwana hataki utoke machozi, yuko anayetaka utoke machozi. Tunapiga vice versa, machozi yaende na kwao kwa jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Mfalme akakosa usingizi, hamna kulala. Mungu akubariki mwanangu Queen, tajirika kwa jina la Yesu kutoka kwenye majitu. Mungu awabariki. Mungu wangu ndiye Mungu mtawala wa dunia hii. Mungu wangu akisema ndio ni ndio. Anasema nikibariki hakuna wa kulaani, lakini ukilaani anaweza kubariki. Ukinishusha anaweza kunipandisha. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwako kwa jina la Yesu mwanangu, elewa aliyemtendea Danieli ndiyo Mungu wako. Maandiko yanasemaje? Yanasema mfalme akakosa usingizi. Angalia kinachofuata. Fuatisha mstari wa juu wa 19 chapu kwa haraka. Biblia inasema hivi, asubuhi. Hebu sema asubuhi. Huyu mtu hajapata usingizi usiku kucha. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka kwenye lile tundu la simba. Huyo ni mfalme. Unajiuliza anataabika na nini? Na yeye ndio aliweka muhuri. Si ndio hapa nimewaomba watawala wa nchi hii, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, wabunge, nyinyi mnaotunga sheria huko, angalieni huyu mfalme anavyoteseka hapa. Ni yeye aliidhinisha, lakini angalieni tabu anayoipata. Kwa nini? Kwa sababu waliompelekea huo mswada walikuwa na ajenda binafsi mbele za mwana wa Mungu. Matokeo yake mfalme anakosa usingizi. Wakuu wangu, mnataka msilale? Wabunge, si ndio nyinyi mnatunga sheria? Mtakosa usingizi mkiidhinisha sheria hizi za kutesa watu wa Mungu, mtakosa usingizi. Maandiko yanasema hapa kitu. Hii sio Masanja anasema according to the Bible. Kuna mtu alikosa usingizi, mfalme. Mnataka asubuhi na nyinyi kujiendesha kwenye hayo mapango ya simba, matundu sijui mapango. Biblia inasema asubuhi mfalme ameacha kulala. Hamna kitu kizuri kama usingizi wa asubuhi. Asubuhi na mapema, jumba la kifalme, gukitanda kwa kifalme, you can imagine, hata hatujawa na hayo mavitanda, lakini unakadiria gukitanda kwa mfalme kukoje. Anaamka asubuhi na mapema, mbio hadi kwenye tundu la simba. Angalia anasema nini mstari wa 20, chapu kwa haraka we dogo. Anasema hivi, naye alipokaribia lile tundu akafanyaje? Mnaelewa sijui? Akafanyaje? Akamlilia kwa sauti ya huzuni. Yaani mfalme aliyeidhinisha huyo mtu atupwe pale, akaenda asubuhi. Ndio pale hadi penye nukta, kwa sauti ya huzuni. Alafu mfalme akanena. Unajua mara nyingi wafalme wanaamuru amuru vitu, ila hapa akanena. Akamwambia Daniel. Unajua wakati wote kwenye Biblia ukiona pameanza na hiyo kubwa na kale kadogo, ni mtu anamaanisha. Daniel amebadilika saa hizi, mtumishi.
Mwanzoni walisema asiweko mtu awaye yoyote atakayemtaja Mungu, sijui amwabudu yoyote isipokuwa Dario. Hapa Dario mwenyewe anajua ya kwamba yuko anayepaswa kuabudiwa. Anasema hivi, mtumishi wa Mungu aliye hai anasema, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Kwa lugha nyingine, amefika mpaka pale pako kimya. Kwenye hilo tundu la simba pako kimya. Haya ni maneno aliyojiongelesha bila kujua kama Danieli mzima au sio mzima, lakini kinampa ujasiri kile cha kujua huyu jamaa ni mtumishi wa Mungu hasa na Mungu wake yuko hai. Utakumbuka jana anapotupwa alisema Mungu wako aweza kukuponya. Sasa anaenda anasema hayo maneno akitarajia labda yuko hai, labda amekufa. Sikia kutoka ndani ya tundu la simba. Pandisha mstari wa 21 chapo. Biblia inasema, angalia, hiyo ndipo inapoanza kwa uzuri. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, ee mfalme, uishi milele. Hiyo ni sauti kutoka ndani ya tundu la simba. Chuma kimetupwa tangu jana, kimelala umo asubuhi. Ee mfalme, uishi milele. Biblia inasema haya ni maneno ambayo Danieli anayasema kutoka ndani ya tundu la simba. Akasema, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana sina hatia, tena mbele yako ewe mfalme sikukosa kitu chochote. Kwa lugha nyingine, adui yako anapaswa kuelewa mbele za Mungu na mbele yake huyo adui, we hujakosa kitu, kwa sababu vyote ulivyofanya hujafanya kwa ajili ya kuwakomoa wao, haujafanya kinyume na taratibu. Wewe umefanya sawasawa na neno la Mungu. Unapofanya sawasawa na neno la Mungu, adui watainuka. Habari njema ni wanaoinuka na wainuke, wanaoniinukia na wainuke, wanaokuinukia na wakuinukie. Haitazuia. Kwa nini? Kwa sababu haujawakosea. Danieli akasema, Bwana, sijamkosea neno lolote, na mbele yako mfalme sijakosa jambo lolote. Mmefanya kwa hila, mkanitupa ndani ya tundu la simba. Bwana ameamuru malaika waje washikilie midomo ya simba. Wengine walijua nitakufa hapa. Bwana ameamuru malaika washikilie midomo ya simba. Ninatangaza leo kwa jina la Yesu, chochote ambacho adui ametengeneza ili kikuangamize, Bwana anao malaika zake, ataamuru yeye Mungu malaika waje wazuie hicho kilichokusudia kukuangamiza katika jina la Yesu. Hiyo inawezekana kwenye maisha yako. Mashimo waliochimba wakitarajia utumbukie, yuko Bwana atakayefunika hayo mashimo, halafu upite juu ya hayo mashimo pakiwa nchi kavu. Huyo ndiyo Bwana ninazungumza habari zake. Wanaoelewa waseme amen. Hey, Mungu wetu hajashindwa kazi. Anasema hakuna jambo gumu asiloliweza. Yeye ana uwezo wa kushusha vilima na kuinua mabonde. Palipo na vilima na mabonde pakawa tambarare. Huyo ndiyo Mungu nazungumza habari zake, ambapo wana wa Israeli walipofika na kuona bahari, Mshua alitawanya bahari. Maandiko yanasema pakafanyika nchi ikawa kavu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, chochote kinachoinuka mbele yako, chochote kinachosimama kinyume na wewe, Mungu wetu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Hatashindwa kwako, atasimama na kukuvusha kwa jina la Yesu Kristo. Somebody shout amen. Akasema, sikukukosea mfalme, sikukukosea kitu, hata we ni shahidi, lakini mbele za Mungu wangu sijamkosea. Mimi nilikuwa ninamwabudu Mungu ambaye Mungu alinipa tafsiri ya ndoto ulizoota. Sikukosea, nilitimiza yote ulionituma kwa uaminifu kabisa. Lakini kwa lugha nyingine anamwambia mfalme, kama sikukukosea kitu, kwa lugha nyingine ni wewe ulinikosea mimi, uliidhinisha mimi nitupwe kwenye tundu.
La simba, ili hali sijawahi kukukosea jambo lolote. Kwa lugha nyingine anamwambia mfalme, basi Mungu awe hakimu kati ya mimi na wewe katikati ya haya tunayoyapitia leo. Wana wa Mungu, ngoja niwaambie, adui anatega mitego kwako. Nimekwambia neno zuri, kama anakutegea mitego, acha hiyo mitego iwe katika Bwana, maana Bwana aliyezuia kinywa cha simba anaweza kuzuia juu ya hayo unayoyapitia. Nataka nikwambie neno hili mwanangu, ninapohitimisha ibada hii. Mungu hakuzuia Danieli kutupwa kwenye tundu la simba. Mungu hakuzuia Shadrach, Meshach na Abednego kutupwa pale walitupwa. Mungu hakuzuia wana wa Israeli kuingia katikati ya bahari. Lakini Mungu anachofanya, anazuia wewe usiangamie. Maandiko yanasema ndani ya tundu la simba ambamo kikawaida ukitupwa umo, ukitoka utatoka either ikitoka mifupa na nguo, au utoke ukiwa umeraruliwa raruliwa all over. Maandiko yanasema mwamba akatoka ndani ya tundu la simba hana dhara lolote. Ninapohitimisha ibada hii, niruhusu nitamke neno hili kwako, ya kwamba hata kama ulitupwa kwenye tundu la simba, hata kama ulitupwa kwenye tanuru la moto, hata kama ulipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, habari ya tofauti ni hii: utatoka bila madhara yoyote. Angalizo langu ni hili: unapotoka katika hayo mashimo ambayo walikuchimbia kwa hila ukatumbukia, unapotoka bado tuna watu wengi wa kukunyoshea vidole. Hao wasikutishe. Endelea kukumbuka yuko Mungu aliyetuma malaika wakafunga vinywa vya simba. Hilo ndio la maana kuliko vidole. Ukitoka na waseme uliwahi kutupwa kwenye tundu la simba, that is none of your business. Hautazuia watu kusema, lakini Bwana atazuia mabaya yasikupate, madhara hayatakupata. Tunapohitimisha ibada hii, nataka nikwambie mwanangu, mitego inaendelea kutegwa. Basi mitego itakayokunasa iwe ni mitego uliotegewa kwa ajili ya Mungu wako.